Okay. Karibuni sana, karibuni sana. Na kama tujaenda mbali sana, nafikiri tutaenda moja kwa moja hasa katika hili tamasha ile ambalo linaendelea pale sehemu za CIT, siku hizi kikijulikana kama Taita Taveta National Polytechnic. So far nafikiri ni siku kama 6 hivi zimeweza kukatika pale, ama tumeweza kumaliza siku 6 na tamasha hili lilikuwa linakwenda kwa siku 10. Waziri, sasa hili tamasha linaendeleaje?
Asante. Kwa sasa tunashukuru Mungu sana. Kwanza kabla tujaendelea, tunataka kumshukuru sana gavana wetu Andrew Mwadime wa Kujaa kwa sababu haikuwa rahisi kuwa host wa tamasha hili. Ikumbukwe kuwa hili ni tamasha la 97 na linafanyika kila mwaka kwa kaunti tofauti tofauti.
Yes.
Inakuwaga ni competition kubwa kwa kaunti kuhost hii. So haikuwa rahisi sisi kama kaunti ya Taita Taveta kupewa nafasi hii. Ilikuwa ni competition na gavana alijitahidi akaconfirm kuwa anaweza kuhost, na ndio maana tukapewa nafasi hii ya kuhost. Hii ni kongamano likubwa sana kitaifa ambalo linaleta washiriki wengi sana wa county government, county assembly, university, makanisa, mashirika yasiyo ya kiserikali, ili kuonyesha tamaduni zao, kuonyesha michezo, drama, kila kitu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana mpaka saa hii tuko na zaidi ya county governments zaidi ya 33 ambao ziko hapa Taita Taveta County. Tuko na ma university zaidi ya 10 ziko hapa, makanisa, mashirika, vikundi. Yani watu ni wengi sana hapa. Na nataka kusema wafanyi biashara wetu wa hii county wamenufaika pakubwa sana kupitia hawa watu ambao wamekuja kwa hii competition. Tumekuwa na upungufu wa nyumba za kulala.
Wow.
Voi nzima nyumba zote zimejaa, guest houses, hotels, mpaka homestays. Imebidi watu wafurike mpaka Mwatate pia, Wundanyi, Maungu, kila mahali. Sio hiyo peke yake, kuna transport, boda bodas, tuk-tuk, taxis, wote wako busy kwa sababu watu wanaenda kutoka mahali fulani na kurudi. Mambo ya chakula. Alafu cha muhimu sana, watu wamejua Taita Taveta County ni gani.
Naam.
Unajua utalii pia kidogo ulikuwa umeenda chini, lakini sasa hii hao wote wamekuja, wametoka kaunti kuanzia Elgeyo Marakwet, kuanzia Pokot, kuanzia Baringo, hawajawahi kuona kusikia Taita Taveta ni wapi.
Ndio.
Sasa tunashukuru wamejua na wanazuru maeneo yetu ya wanyama. Kama leo mchana tunapeleka wageni wote Tsavo East National Park.
Wow.
Tayari wanaenda kuangalia. So hiyo ni marketing of our county. So hao watu kesho watakuja, kesho kutwa watakuja kwa vile wamevutiwa. Kwa hivyo kando na tamasha la kujenga vipaji vya watoto wetu, sisi kama county pia tunakuta vikundi vingi sana vimeparticipate. Kwa sababu gani? Ni karibu. Si kama zamani waende all the way to, kwa mfano ilikuwa ni Eldoret ama Makueni. Sasa ni hapa hapa. Kwa hivyo ni rahisi sana, participants wetu wa county wako wengi. Kwa hivyo tunashukuru sana. Na nikitaka kumalizia niseme hata wale wasimamizi wa hili tamasha kutoka State Department of Culture wamefurahi sana. Wamesema kwa miaka yote mwaka huu Taita Taveta ndio wameona imepangiliwa vizuri sana na hata participation imekuwa ya juu sana. Ya juu sana. Kwa hivyo tunashukuru mpaka sasa hivi, tunaomba Mungu, changamoto ziko hapa na pale, hatuko perfect kwa sababu hata kuhost hii kitu si rahisi sana. Inataka funds kwa sababu iko capital intense. Watu ni wengi ya kumanage, lakini tunang'ang'ana kama county na tumeweza pale tumeweza. Tunashukuru sana mpaka sasa hivi.
Ndio. Labda pengine waziri utuelezee azini mikakati. Kuna yule ambaye labda pengine sana tusikilize yuko Mwatate, yuko Taveta, tunasikia mpaka sehemu za Kilifi kule Kwale. Mpangilio uko vipi? Hawa wageni wana perform aje? Labda pengine mtu akitaka kuperform pale ana hali iko vipi? Procedure iko vipi?
Asante sana. So nataka kumpisha mwenzangu hapa ambaye ni afisa mkuu wa culture, utamaduni, atupatie utaratibu.
Oh, okay, sawa sawa.
Asante sana.
Okay.
Huwa kawaida katika kuparticipate kwa tamasha huwa tunaanzia pale tunafanya workshop kwa county yote nzima.
Okay.
Na huwa tukifanya tamasha watu wanakuja katika workshop, tunawafundisha yale yanayofaa kufanya. Alafu mtu si ana develop interest, akishafundishwa anajiandikisha mwenyewe. Akijiandikisha kwamba ata participate, lazima ajiwasilishe kwa tamasha la county.
Okay.
Hiyo ni sheria za KMCF. Unajua hii ni kitu ambayo haijaanza leo.
Ndio.
Imekuwa 97th edition. Unajua it's more than even our nini, Our independence, kitu imekaa miaka yote hii.
Naam, naam.
Nafikiri kwa ajili ya Taita Taveta tumekuwa tangia Dr. Andrew Mwadime aingie, imekuwa na consistency.
Yes.
Hatujakuwa na break tangu tuanze 2022. Tumeenda na tumeenda twice, ndio the third time ndio tumepata nini, a hosting. Kwa hivyo ni jambo ambalo likianzia hapo linaendelea. Ukitoka kwa county ukuwe adjudicated, mbele ya adjudicator tuna transmit results Nairobi.
Okay.
Then tukizipeleka Nairobi, hakuna walkover. Hata kama ukoje, huwezi ingia hii kitu mpaka upitishwe katika county.
Okay. Ndio, ndio.
Ndio sasa national watengeneze orodha ya number 1, number 2, number 3, kila LK, kila category, ndio sasa wawalete katika tamasha hili kubwa.
Okay.
Yeah.
Wow. Kwa hivyo ni mpangilio fulani hivi, si ya kwamba tu inachukuliwa tu hivi kimbangara bangara hivi kitu kama kile.
Hapana. Hapana, hapana.
Wow. So waziri, upande huu mwingine, I don't know tutasema vipi kuhusiana na hili, tutaliweka kivipi? Maanake kutokana na zile tetesi ambazo huwa tunazipata chini ya maji, there are some people they just wanapenda sana ile kupinga kila kitu. Unapata kwamba hata kitu kizuri kikifanyika, kuna huyu atasema hivi, atasema hivi, atasema hivi. Those critics sometimes unapata kwamba most of them zinakuwa zile negative, always negative, negative. Unaweza zungumziaje kuhusiana na jambo kama hili, waziri?
Mi nataka kusema kuwa saa ingine ni kukosa ile wanasema information. Kama sahii unakuta kuna mtu anakuja sahii anasema mi nataka kuparticipate. Unamwambia huingii hivi sahii ni national level.
Yeah.
Lazima wewe ulikuwa umepitishwa na county kama vile mwenzangu amesema. Lazima wewe ulijiregister, ukaenda kwa county competition, ukacompete, ukakuwa number 1 2 3, ndio ukaingizwa kwa national.
Okay. Yes.
Kwa hivyo unakuta mtu anakuja sahii anasema nataka kuparticipate.
Okay.
Sasa akiambiwa huwezi, kidogo anasema ameachwa nyuma, hamkumueleza. So kuna ile information lack. Na wakati pia watu wetu saa ingine hawachukuli vitu na ile uzito.
Yes.
Wakati wa kutangaza, tafadhalini tunaomba mjiandikishe kama wewe unataka kuparticipate kwa hii music festival. Kidogo kuna timelines, unakuta mtu hajajiandikisha. Wengine pia watu wetu wanataka kufanyiwa kila kitu.
Ndio.
Unfortunately. So unakuta mtu anasema mimi nijiandikisha, nataka kuja lakini sina transport, sina allowance, sina mahali pa kulala. So kama county government tumejitahidi. Nilikuwa nimeanza nikisema hosting hii event si rahisi, it is very costly. Kumbuka ni watu zaidi ya 20,000 wako hapa county.
Ndio.
County zote uhakikishe wanakula, wanalala, wana perform kwa hizo venues ambazo zote unalipia.
Ndio. Ndio.
Hayo kuna mahema, kuna kila kitu unalipia. Kama county government, host county iko na conditions zake. For you to be a host county, kuna condition umepewa na national government. So kama county, watu wetu ambao walikuwa wameshinda katika county participation wakaikwa national, tukawaambia sisi tuta provide transport, tutakutoa mahali huko tukulete paka kwa venue.
Yes.
Ukiwa kwa venue siku yako kuperform, tunakuprovidea at least lunch.
Yeah.
That is the only thing we can do. Kumbuka tushafanya ile all we need to do as a host county, na pia wewe mshirika wetu ambao una participate tumekupa hayo mengi ambao ulikuwa unatarajia labda hatuwezi kupatia pesa ya allowance, hatuwezi kukupatia malazi ya kuishi kwa sababu tayari tushakufanyia the bare minimum.
Ndio. Yeah. Okay.
So lazima kuna tetesi, kuna expectations za watu ambazo hakuna serikali inaweza fanyia mtu kila kitu, unfortunately.
Kweli?
So ile matarajio ya watu yako juu sana. Na naomba Mungu siku moja tutakuwa na uwezo wa kuyafikia yote. Kuwa mtu wetu wewe ni performance wetu, tutakulipia transport, tukupatie allowance, tukupatie chakula, hayo tunaweza fanya.
Ndio.
Maybe in future wakati uwezo wetu mkubwa. Kwa sasa we have done our best.
Our best. Wow. Na kuna yule ambaye labda pengine msikilizaji yuko pale kijijini kabisa anasema kwamba hiki nini iko town na mimi hapa, labda pengine unaweza kumwelezea mtu kama yule hili tamasha pengine after pengine likishaisha atafaidika moja kwa moja kwa njia gani, labda pengine mtu kama yule?
Ninataka kusema hivi, kwa sasa kama kuna mtu anafaidi, vile nilianza kusema, mpaka kule kijijini ni mfanyi biashara. Kama una biashara yako.
Ndio.
Na kuna ile kitu ambayo tunasema hauwezi kufanya A national event mahali popote. Kuna standards.
Yes. Mhm.
The organizing committee wanakuja wanaangalia kama nyinyi host county ni wapi mnaweza fanya hii.
Mhm. Mhm.
Ungetaka ifanyiwe kwa mfano Taveta, lakini labda hakuna zile resources, vifaa vya kusimamia hii event.
Mm.
It's a very big event, hata kama ni Mwatate ama Wundanyi.
Mhm. Ndio, ndio.
So wakasema the only place ambao mnaweza kupewa ruhusa msimamie lazima iwe Voi mahali fulani.
Mm. Ndio.
Sasa unakuta vitu vingine ni mtu kwa mfano kama anataka kufaidi, tunakubali mfanyabiashara yoyote kutoka mahali popote aje kwa hayo maeneo, aweke tenti yake, tutampa nafasi apike chakula, auze nguo, auze chochote, ajifanyie kila kitu.
Mhm. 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 Mhm.
Wamekuja kutoka mbali, hata kaunti zingine wamekuja, tumewapa nafasi.
Mm. Mhm.
Nafasi ni kubwa. Kwa hivyo mtu yoyote akifika hayo maeneo, sisi kama kaunti tunampa nafasi afanye biashara zake pale.
Ndio, ndio, ndio. Mhm.
Watu wanafanya biashara pale na wanapata sana.
Ndio. Mm. Yeah, it's true.
Yes.
But hata nilijionea watu mbalimbali sana. Watu wameleta vyondo, wameleta kila aina ya kitu. Nilikuwa pale, nilishuhudia, ni ukweli kabisa waziri.
Asante.
Sawa sawa kabisa. Kwa upande mwingine wa Shako, utamaduni moja katika zile sekta muhimu hapa nchini Kenya ambazo zinakuza taifa, lakini so unapata kwamba mambo hayo tunazungumzia pale kuhusiana na masuala ya utamaduni. Wengi, kuna wale ambao hawaenzi mambo haya ya utamaduni, na wengine wameacha mila, wameacha tamaduni, na hii ni moja katika zile ambazo zinaleta mchango mkubwa kabisa wa hela katika taifa letu la Kenya. Una lipi pengine la pengine kuelezea watu kama hali hasa umuhimu huo wa utamaduni katika taifa letu la Kenya?
Asante kwa swali hilo.
Mm.
Utamaduni generally
Mhm.
katika maeneo haya na Kenya nzima.
Mm.
Unajua Kenya nzima na ulimwengu mzima tunaangalia utamaduni kama maisha ya watu.
Mhm. Mm. Mhm.
Utamaduni, ukitaja jina utamaduni, kwa sababu ya ile negativity watu walionayo juu ya kitu kinachoitwa utamaduni, ndio kimewafanya wapoteze sana mambo muhimu na mazito.
Yeah. Mhm. Mhm.
Dunia nzima twakumbuka 2019 ilipitia kipindi kigumu sana, kipindi kibaya sana cha COVID.
Mhm. Mhm.
Mataifa yale duniani nzima yaliyoshinda hali hii ni wale watu walirudi katika utamaduni wao.
Yeah. Aha.
Na tunakumbuka Mheshimiwa Rais aliyekuwa Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta.
Mhm.
Watu walipotingishwa dunia nzima na hali hiyo, ministries zote zikaitwa, zikaketi, zikaulizwa maswali, kila mtu alete mezani chenye anaweza kufanya, kwa sababu dunia nzima imeshatingishwa, itafanya nini?
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Tuko na suluhisho gani juu ya hali kama hii katika dunia?
Mhm.
And then can you imagine vile tunavyoambiwa State Department of Culture wakasema kwamba sisi tuna majibu kwa hili janga.
Mhm.
Wakasema tuna utajiri, maarifa yetu ya jadi tuko nayo na ndio tutakayotumia.
Mhm. Mhm.
Ni maarifa gani? So tukaitwa Taita Taveta, we were the first people to sign prior informed consent ya kukubali ya kwamba wazee wetu walio na maarifa ya jadi, that is tunazitaga tangible, intangible and tangible cultural heritage, ya kudeal na mambo kama haya.
Mhm. Mhm. Okay. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
So tukaanzisha mchakato huo.
Mhm.
Ndio nataka kujibu swali lako, kwa sababu watu wakipoteza utamaduni wao wamepoteza maendeleo yao popote duniani.
Okay. Okay. Mm.
Uelewe hivyo, tumepoteza kabisa kabisa.
Okay.
You cannot develop if you don't understand your culture.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Mhm.
Kwa hivyo la pili ambalo limechangia sana kuharibu utamaduni wetu na kuona kwamba na kuudunisha uonekane hauna maana ni maelekezo ya kidini ambayo yameshikwa na watu ambao hawana ufahamu ama elimu juu ya dini.
Mm. Naam. Mm. Okay. Mhm. Mm. Okay.
Dini yenyewe tunajua kabisa culturally people have what we call mystics.
Okay.
They deal with mystical powers. You know, kuna metaphysical na physical.
Mhm. Mhm. Mm.
Unapambana na hali zinazokabiliana na maisha yako, unazoziona unaweza kuzigusa, lakini kuna zile hali ambazo huwezi zigusa, lakini Kabiliana nazo.
Mhm. Okay.
So there is a cultural heritage. Watu zamani wanapigana na mambo hayo, kama ni kwa upande wa dini wanaita kiroho, kunalo jibu kabisa kitamaduni.
Ndio, ndio.
So kwa sababu ya hali kama ya mkanganyo wa watu ambao wameflock into Christian circles ama religious, especially the missionary religions who are not ours.
Yeah.
Nikukumbushe kidogo, wakati Charles, huyu mfalme Charles alipokuwa anatawazwa, tuliona kabisa hata kando na Church of England, maskofu wa England, tuliona pia wale the traditionalists walitokea pale na kuweza kupewa kipaumbele nafasi yao kama wale watu ili kumsimamisha mfalme.
Okay. Ndio. Ndio.
So when I look at wao wenyewe wanaheshimu tamaduni zao, lakini za Mwafrika ama za Mkenya ama za Mtaita na Mtaveta zaitwa ni pepo na shetani. Sikufichi hapo, hakuna mtu yoyote aliyeweza kudharau utamaduni wake. Nimesema akaendelea.
Ndio, ndio.
Nataka kumalizia kwa kusema hivi kwamba kuna one of my professors, anaitwa Galgalo, he has been our chancellor.
Okay.
Tulipokuwa tukisoma mambo ya dini na maendeleo, yeye akasema kwamba we need to do a new culture, a new religious rethinking, yani kufikiria undani, because ni kana kwamba hatuelewi ni nini. Ukristo umekaa ni inchi moja kwenda ndani, lakini umeenda maili kilomita, a kilometer wide, but an inch deep.
Okay.
What is the problem?
Aha.
Because we've disregarded the culture of the peoples. Therefore, you cannot go far with it. Sahii Mkristo wa kawaida akiingiliwa na mambo mazito utawapata wakirudi tena katika mizizi yao, lakini mizizi yao waliipoteza zamani. Kwanza kizazi cha leo hakijui kabisa kabisa utamaduni wao, wametengwa kabisa, wako na culture yao ambayo haijulikani, haina kabisa kabisa. Kwa hivyo nakuambia kwamba ni thamani kubwa duniani Taita Taveta, utamaduni wetu ndiyo nguvu, and tunasema ndio wealth yetu,
Ndio nguzo ya utajiri wetu.
Kabisa.
nguzo ya utajiri wetu.
Ya utajiri wetu.
When you go to the world, wanajua kabisa Kenya wako na culture moja ambayo ati ni Masai.
Yeah. Okay. Ndio, ndio.
So wakija hapa hivi hivi sasa leo, madam, by the way, today we are receiving a guest from England.
Aha. Aha.
Anakuja hapa, the delegation from England wanakuja, wanataka kuja kuona utamaduni wa Mtaita ni upi, because walikuwa hapa zamani. Huyo msichana babu yake ndiye alikuwa hapa, anaitwa Bostock, Peter Bostock.
Yeah. Aha.
We'll have that lady coming today, anakuja kuenjoy utamaduni wa Taita Taveta. She has been here around, alikuwa na mheshimiwa governor for quite some time, but she's visiting back again.
Okay.
Uone watu wanatoka mbali kuja kusoma utamaduni wetu, utajiri wetu.
Kuona mambo yetu, utamaduni wetu bwana. Yeah.
Wewe ukiangalia saa hii kule ukija, umeona madawa asili na ile kulingana na Act ya Health 2017 Act inasema kabisa lazima serikali ipangilie mipangilio ya kutumia hizi dawa asilia.
Aha. Naam. Naam.
Kwa hivyo mimi naona kwamba tujitokeze, tumeona vyakula vyetu vya kitamaduni ambavyo wengi hawavijui mpaka wamekuja kujua, kumbe chakula kitamu hiki kiko.
Tujitokeze. Ni kweli. Ndio, ndio.
Kwa hivyo hata cha Kitaveta watu walifurahia bwana.
Okay.
Tuseme ni mambo makubwa sana yanaendelea.
Ya kiajabu kabisa. Labda pengine waziri anataka kuongezea kitu hapo.
Nataka kusema hivi.
Aha.
Sisi kwanza kwanza Taita Taveta tunaombwa sana.
Aha. Yeah.
Unajua watu wana, vile mwenzangu amesema, utamaduni unaonekana, ukiwa na utamaduni unaonekana ni mshamba.
Yeah, ama uchawi ndani yake.
Ama uchawi ya. Wewe ukivaa kitamaduni unaonekana huko stylish.
Yeah.
Ukipikia watoto, kwa sababu watoto wetu wa sahii hatujawakuza na utamaduni, wanakataa chakula chetu, wanataka vile vyakula vya kisasa, vile vya kukaangwa ambavyo pia tunajua vina madhara yake. So unakuta lazima sisi tuhakikishe hawa watoto wetu wanajua nguo za zamani zilikuwa vipi, watu walikuwa wanaishi vipi, wapeleke kule shambani, waambie tulikuwa tunafanya hivi na hivi. Nataka niseme hivi, nilipata bahati nzuri sana na nashukuru Mungu kwa partnership ya Kenyan Coast na Uganda Embassy ya Mombasa.
Yeah.
Walituchukua washikadau wote wa utalii wa coast nzima, Taita Taveta ikiwa mmoja wao, tukapelekwa Uganda kwa wiki 2.
Mm. Wow. Mhm. Mhm.
Uganda haina vivutio vingi sana vya utalii.
Oh.
Kimoja kikubwa chao ni utamaduni.
Mm.
Wameshika tamaduni kiasi ya kuwa wale watu wote wanaenda Uganda wanaenda kuangalia tamaduni yao, chakula chao, mavazi yao, michezo yao, pale walizika hao wa kings wao.
Utamaduni tu. Mhm. Mm. Mm.
Yani ilikuwa tu tunapelekwa mahali kwa utamaduni peke yake. Hiyo ilikuwa ni kama number 1 selling point ya tourism.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukija hapa kwetu kweli tuko na mbuga za wanyama, lakini tukiulizwa sasa utamaduni wenu, wageni wanakuja wanataka kwenda Taveta, waseme ni wapi watu wanakaaga wakicelebrate utamaduni wao, utawapeleka wapi wakienda Wundanyi?
Mhm. Mm. Eh, yeah.
Kwa hivyo mimi nataka kuwaambia watu wetu wa Taita Taveta County, sisi tunatakana tuanze kukumbuka utamaduni wetu ulikuwa vipi, kwa sababu hiyo pia ni njia ya kupata pesa.
Mm, ndio.
Watalii wakija sasa hawataki kwenda kwa mbuga peke yake, hawataki kwenda kuogelea, wanataka wajue wewe mlikuwa mnakula nini chakula chenu, mlikuwa mnavaaje.
Mm. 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 Mm.
Kama sasa hivi ukija tukizunguka kwa manyumba zetu, je, tuna nguo ya kitamaduni?
Mhm. Ndio.
Watoto wetu wanajua chakula kilikuwa kimanga ama mnyunya ama sijui kimberere cha Kitaveta ama vitu kama hivyo.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia tu wananchi wetu, huu utamaduni wetu ndio nguzo na ndio nguzo ya utajiri wetu.
Mhm. Mhm. Ndio, ndio.
Kwa hivyo tunaambiwa tu tuushikilie, tupambane nao na tuweze kuimarika.
Yeah. Ni kweli kabisa. Wengi hasa hii mambo na utamaduni, wengi hasa wamepuuza sana vitu na kama kuna kitu ambacho nafaa tuweze kukienzi basi ni utamaduni, maanake utamaduni ndio mostly kwanza wazungu huja kule nje. Maanake siku hizi nawasikia wazungu ule hata siku hizi wanafuga, kuna zile mahifadhi kule wameweza kutengeneza za kuhifadhi hata wanyama wao sana, kuja huku kuja kuona vitu ambavyo kule ambapo haviko, atakuja kuona Wamasai wanakaje, vitu kama vile inakuwa vizuri tu kabisa. Msikilizaji wetu, kama unataka kuuliza swali lako, uliza kupitia 0711 737213. Pale utakuwa tunaangalia ujumbe wako, alafu kisha mambo yanakuwa mazuri tu kabisa hapa msikilizaji, tukiwa na waziri Gertrude Shuwe pamoja na Reverend Shako ambaye tunazungumzia kuhusiana na masuala hili, hasa ili tamasha ambalo linaendelea pale sehemu za CAT pale msikilizaji. Na sahii labda pengine ni waziri, kabla ndio nikuje kwa Shako, kando na hili tamasha, najua kabisa after hili tamasha kuna mipangilio yote mingine labda pengine kuendeleza mambo haya hadi kule nyanjani, pengine vijijini after hili tamasha labda pengine.
Asante. Kwanza nataka kusema nashukuru kwa mwaka huu, kwa mara ya kwanza kabisa waandalizi wa tamasha hili kwa mara ya kwanza kabisa walitangaza kuwa washindi ambao watapatikana kwa hili tamasha wataenda Nairobi, Bomas of Kenya, kwa mara ya kwanza wakatumbuize, na inaweza kuwa hata rais na watu wengine.
Mm. Mhm. Yeah. Mhm. Mm. Mm.
Alafu ya pili, kwa mara ya kwanza kabisa washindi watapewa cash awards.
Mhm. Mm.
Haijaitokea, ni mwaka huu peke yake.
Oh, okay.
Kwa hivyo hii tayari ni motivation ya kutosha kuwa ili tamasha vile nimeanza kusema ni la kila mwaka. Kwa hivyo mwaka ujao litakuwa sehemu nyingine.
Mm, mm.
Kwa hivyo ni kuambia watu wetu, watu wa hii kaunti wako na vipawa vingi sana kule mashinani.
Mm. Mm, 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 mm.
Kwa hivyo ni kuwahimiza, sisi kama department tuko na mandate, yani kazi yetu kubwa ni kwenda kuhakikisha tumewaomba wajitayarishe, waendelee kupractice ili itakapofika mwaka ujao wasije wakakuta kama hawako nje ya tamasha hili popote ambalo litakuwa.
Mm. Mhm. Ndio, ndio.
Kwa hivyo the stakes are high this time.
Ndio, ndio. Ndio.
Kuna rewards, hata kuna ile kuwa recognized kuwa uliperform, na pia hii huwezi jua utaonekana na nani kesho ukaitwa wapi.
Mhm. Mm. Mm, mm. Ni kweli?
Kwa hivyo tunaomba hata kama tunamaliza hii national competition, kuna next year na hili la kila mwaka.
Mm, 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 mm. Mhm.
So wale wako vijijini wakuze talanta zao.
Mm.
Kama department tutakuja, tutazunguka kila eneo, tukianza kurekod, tukianza kuwafundisha, tukianza kuweka kwa mkakati ya kuwa next time muhakikishe mmeparticipate ili nanyi muonekane.
Mm. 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 Ndio, ndio.
Yes.
Kabisa kabisa. Hapa nafikiri hapo mwongozo mzuri kabisa kwako Reverend, kwa sababu ya muda tunakwenda spidi sana sasa hii. Kando na haya mambo umeweza kuzungumzia pale, ni mambo gani hasa mengine unaona kwamba yanahatarisha hasa utamaduni wetu katika eneo hasa Taita Taveta County?
Mengine ambayo yanahatarisha kando na mambo ya masuala ya dini, tuna sisi ile tunaita ulegevu, lethargy, ambao ulegevu wa kutoshikilia mila na tamaduni zetu.
Mm, mm. Okay.
Vile waziri alikuwa ametangulia kusema ya kwamba wenyewe hatuthamini mambo ya utamaduni wetu.
Ndio, ndio. Mhm. Ndio, ndio.
Ukinikuta nakula chakula cha kitamaduni, unaona sijaendelea, nimerudi nyuma.
Yes, yes. Mm.
Acha nikwambie, hiyo ndio kitu ambayo inatakikana, ya kwamba Watoto wetu, kando na tukienzi utamaduni kama ni maisha yetu ya kitamaduni, ujue kwamba tunajiokoa na athari nyingi sana, magonjwa mengi sana.
Mhm.
Tunajiokoa wenyewe hata na hali ambazo za sasa hii utamaduni ndio umebaki pia jibu la vita.
Ndio.
Vita vilivyoko vitamalizwa na utamaduni.
Ndio.
Haina haja ya kutumia mabunduki na mavifaru, havitasaidia dunia.
Ndio.
Kitakachosaidia dunia ni kuweza kujua kwamba kuna utamaduni. So tunapoendelea kufundisha watoto wetu, especially kwa CBC. In fact CBC itakuwa ya kwanza kama chambo muhimu sana.
Ndio.
Hiyo tukishaanza kurudisha hilo, tutashinda hiyo hali ambayo inaturudisha nyuma katika nini. Share your own, because culture is life.
Ndio.
Sio kitu ambacho ukipractice lazima uendeleze, ni maisha ya kila siku. Kwa hivyo mtu ukipika chakula chako weke chumvi tu, haujaweka mafuta, usisumbuke kichwa ati kwa kinse kangie vindo sijakaranga chakula.
Ndio.
Hapana.
Yeah.
Hiyo ndio chakula tena iliyo vizuri.
Ndio, ndio, ndio.
Ukifanya mambo yako vile itakuwa ni mazuri. Even though kuna innovations zilizoko, hatupingi. If you want to upgrade, unataka kufanya chakula chako cha kitamaduni eti kionekane vizuri, fine. Lakini ni heri kutunza vile wazazi wetu wa zamani walikuwa wanafanya.
Ndio.
Na si zamani, tukisema ni zamani it means sisi hatufanyi sahihi.
Ndio, ndio.
Lazima tufanye ndio watoto wetu wajifunze kwa kuona na wao waendelee kufanya hivyo. Kwa hivyo hiyo ndio hatari nyingine, kutofanya.
Kutofanya.
Na kutofanya ndio kubaya zaidi, ndio imechangia kuua hii tamaduni. Lakini tushukuru Mungu sana kwa ajili ya Dr. Andrew Mwadime wa Kujaa pamoja na Madam Christine Kilalo, wameshika utamaduni mkono kwa nguvu. Ile nguvu ile imewekwa na mheshimiwa pamoja na deputy wake, si ya michezo kabisa kabisa. Ukiangalia sahihi, kwa sababu ya kuweka ngoma yetu Mwazindika sahihi, ulimwengu mzima UNESCO inaitambua.
Ndio, ndio.
Na tunataka tuone Uruasi ya Taveta nayo ikiingia, manake sasa itakuwa ni vile waziri amesema, ikiwa hizi vitu zinafanyika, ukienda kwingine, hata town street shows, tuone street shows katika, kama Mwazindika akichezwa kwa street show, tuone hizo show, sio ati tuende, lazima tuende Mombasa kwenda kufanya utamaduni Mombasa.
Naam. Ndio.
Hapa hapa Taita.
Yes.
Tunataka tuone hizo cultural shows katika kila eneo. Kama vile Wundanyi tuko na Njama Mzango, kila ukienda Njama Mzango every Thursday pale Wundanyi, utakula chakula cha Kitaita, utaonyeshwa utamaduni wote.
Naam.
Tuko na janga kubwa hapa la watoto kuzaa watoto, unaona mimba za mapema.
Ndio.
Ni kwa sababu gani? Kuna njia ambayo ilikuwa inazuia mambo ya mimba za mapema. Mtoto anaona anaanza kubadilika uso kidogo hivi, anaanzishwa mafundisho ya kujilinda. Na huwezi hata mfanya lolote. So our culture, tusiporudi kwa kupractice ile tunaitaga the positive culture, sio retrogressive.
Ndio, ndio.
Tunataka ile utamaduni ambao utaweza kutuza maadili na kusimamisha jamii vizuri.
Ndio, ndio. Sawa sawa kabisa. Wacha tu break kidogo tu, alafu kisha tunakuja kuendelea kidogo tu, sekunde kadhaa, alafu tunarudi kuja kuendelea. Pia na Reverend Shako tukizungumzia kuhusiana na swala zima hili la tamasha hili linaloendelea pale sehemu za CAT, na tumezungumzia mengi kuhusiana na masuala haya mazima ya utamaduni, jinsi ya kuweza kuenzi utamaduni, tusiache utamaduni, manake huo ndio utajiri wetu hasa wa hapa nchini Kenya na mataifa mengi by the way yanaenzi. Sijui kwa nini hapa Kenya hasa tunapenda sana kuiga vitu vya nje, tunasahau mambo yetu, na hayo ndio ya muhimu kabisa. Wewe jiulize kwa nini wazungu wanatoka kule kuja kutuangalia sisi, kumaanisha kwamba vitu vingine kule kwao hamna, so inabidi wakuje huku kwetu, waje wajionee, wa explore dunia, waone vile ambavyo watu wanavyoishi na mambo hayo. Msikilizaji, kwa hivyo dakika 57 pale zinakatika na ni saa 1 tunapozidi kuendelea mbele. So waziri, so sahii tunaweza kisia kwamba sahii Uchumi wa Taita Taveta hasa kulingana na hizi, nafikiri siku kama 6 hivi zimeweza kuisha, umeweza kuboreka kwa kiasi gani hasa, yani kiasi gani labda pengine cha pesa ambacho labda pengine unaona kwamba sahii Taita Taveta imeweza kukipata kutokana na hili tamasha linaloendelea?
Asante. Kwa kweli kukadiria, tulikuwa tunafikiria maybe direct injection ya pesa ama income, kwa sababu hii inaweza kuwa 50 million, lakini sasa hii tumepitisha zaidi ya 100 million.
Aha. Aha. Mhm.
Na nikisema hivi nataka kusema hivi, ikiwa vyumba vyote vimejaa, vyumba vyote Voi nzima, all hotels, all guest houses, all homestays ambao tunazijua zimejaa, Voi, Mwatate zimeenda mpaka Wundanyi, Maungu kwa siku 10 mfululizo.
Wow. Aha. Mm, mm. Aha. Yes. Mhm. Mhm.
In fact ilianzia kuanzia Jabek. Jabek ni ile investment conference tulikuwa nazo, ilianzia hapo.
Mm. Yeah, nakumbuka eh. Mhm.
Hiyo ni direct pesa.
Mhm.
Alafu tuende kwa mambo ya kufanya shopping. Watu wanazunguka kila mahali wakinunua.
Mhm. Mm.
Tuende kwa chakula, tuende kwa transport sector.
Mhm.
Boda boda zinabeba kila siku usiku na mchana.
Mm, mm.
Tuende kwa utalii sasa, wanatembelea kama vile nimekuambia leo mchana tunaenda Tsavo East National Park.
Ndio.
Wanatembea, tunawaambia kila siku, tunawaambia msikose kwenda Wundanyi mkoone kule kwa misitu yetu, msikose kwenda Taveta mkoone mashamba.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kwa ujumla tunatarajia over 100 million zime circulate hapa, because tumesema county government zaidi ya 32 zimeleta, na county moja kwa mfano, tuchukue kwa mfano Makueni County imekuja na mabasi na watu zaidi ya 400 county moja.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Wow. Aha.
Tukiangalia county ya Nairobi, tukiangalia county ya Elgeyo Marakwet, Marsabit, kaunti zote 32 zimekuja na wanalipwa allowances.
Mm. Mhm. Mm.
Kaunti zao zimewafacilitate waje wale waspende hapa siku 10, 12.
Mm. Wasipende kwetu.
Hiyo ni pesa inaishia hapa, imeingia kwa mifuko ya watu wetu because wamekula, wamelala, wamefanya shopping, wamejienjoy.
Mm, ndio, ndio. Ndio, ndio. Ni kweli. Mm. Mm.
So tunasema hata kama county government, na nashukuru governor wetu Andrew Mwadime kwa kukubali kutoa pesa za kuhost hii, kwa sababu haikuwa rahisi, iko na condition, lakini it's worth it.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
It's more than what our people, wafanyi biashara watakuwa wame benefit.
Mm. Mm.
Na kumbuka si sahi peke yake, tunaangalia future.
Ndio, ndio. Mhm. Mhm.
Tumeshasema watu washaona Taita Taveta, wamependa, watakuja tena.
Mm.
Na wengine wanatuuliza tukitaka mashamba mtatupatia?
Mm.
Naambia no, njooni, tunaweza kufanya partnership, tunaweza kuwauzia kwa wale wanataka kuuza, lakini wako na furaha sana kwa yale mandhari wameona hapa.
Yeah. Mm.
Kwa hivyo direct injection of money ama economy ya Taita Taveta for these 2 weeks iko more than 100 million.
Mm. Mhm. Mhm, mhm. Wow.
Yes.
Juzi nilisikia pale ukiongelea katika hilo tamasha ukiwaambia wageni wakuje wataona vitu vizuri vya Taita Taveta, kando na mambo na huu utamaduni, ni vitu gani vingine labda pengine unahisi kwamba wageni hasa hapa hivi wanaweza wakafaidika nazo, kwa niaba ya yule msikilizaji ambaye labda pengine hajui Taita Taveta yake inakaaje?
Taita Taveta anasema ni mahali ambapo tunajiita hidden treasures.
Mm, mm.
Na sasa tumesema watu waje tuanze kuangalia hizo treasures kwa wapi. Number 1, Taita Taveta County vile tumesema imebarikiwa na madini.
Mhm.
Kwa hivyo kwa wale ambao wanataka kufanya investments ya madini kuanzia gemstones, kuanzia industrial mines, na nashukuru sana gavana wetu Andrew Mwadime.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Mhm.
Hata juzi rais wetu Dr. William Ruto alikuja akazindua kiwanda cha 11 billion cha kufua chuma.
Mm.
Hiyo ni industrial mining.
Mhm.
Kuna nyingi sana, kuna copper, kuna manganese, kuna quartz.
Mm.
Kwa hivyo bado tunaita watu wote ambao wanakuja Taita Taveta ambao wanataka kufanya investment.
Mhm. Mhm.
Kuna agriculture ukienda Taveta, kuna land kubwa kubwa, maji yako kwa wingi.
Mm. Mm.
Kuna commercial agriculture ukitaka unaweza fanya. Kwa hivyo hiyo ni partnership ambayo tunaomba mtu akija anaweza fanya.
Mm. Mhm. Mhm.
Kando na hapo kuna ranches, we have ranches ambazo ziko na more than 1 million acres ambao kuna mnaweza kuweka wanyama.
Mm.
Taita Taveta inajulikana kwa atmosphere nzuri ya kulea wanyama.
Mhm. Yeah.
Juzi last week tulizindua soko la wanyama pale Izera Ranch. Na naomba wasikizaji wote ambao wananisikiza maeneo yote especially ya Voi, kila Thursday, juzi ilikuwa ni Thursday ya kwanza ya soko la wanyama.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Watu walikuwa wanakuja kununua mbuzi na ng'ombe mpaka zikaisha. Na tunajua watu wetu kule mtaani wako na mbuzi, wako na ng'ombe.
Mhm. Mm.
Tunawaomba, hii ni opportunity kubwa.
Mm.
Kama uko na mbuzi, uko na ng'ombe, uko na kondoo na unakosa mahali pa kuuza, tuna soko mpya la wanyama pale Izera Ranch mbele kabisa every Thursday.
Mm. Mhm. Mhm.
Na utapata bei nzuri sana ya kuuza mbuzi yako kando na ile ungeuzia kule kwako. Mbuzi inaenda kuanzia 15,000, 16,000.
Mm.
Na watu wako pale wanakuja, juzi walikosa hata Ziliisha.
Mm. Yeah.
Hiyo pia ni another opportunity ya kuambia watu wetu wakija Taita Taveta, kuna opportunity ya livestock, kuna opportunity ya tourism vile nimekuambia, kuna opportunity ya water.
Ndio.
Taita Taveta imebarikiwa na maji. Kuna Lake Chala Crater Lake, kuna Lake Jipe, kuna Mzima Spring, kuna Njoro Spring. Ukienda sasa ile ambayo inajulikana dunia nzima, Taita Taveta peke yake ni World War One history. Watu hawajui.
Ndio.
Dunia nzima kila mwaka Novemba mataifa yote yanakujaga Taita Taveta County kucommemorate ile mambo ya World War One, 1914 to 1918.
Yeah.
Taita Taveta County, especially kule Taveta, ndo vita vya dunia vya kwanza vilianzishwa pale wakati Mjerumani na British walikuwa wanapigana.
Yeah.
Kwa hivyo watu wanakuja kuangalia, je, ni wapi vita vilianza. Kwa hivyo kuna hali ya kuboreka kwa mambo ya utalii. Ukitaka kujua utalii unakuja Taita Taveta, na ukiwa hapa ukitaka kuinvest kwa utalii, kama sasa nimekuambia hatuna hata nyumba za wageni za kutosha.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kuna opportunity ya investment in hospitality. Ukitaka kuinvest hata ni mambo na agriculture nimesema iko, mambo na water, mambo na mining, tourism.
Ndio. Yeah.
Kwa hivyo nataka kuambia watu Taita Taveta, na wewe uko pale chini kama ni mfanyibiashara na hujui pesa yako iweke wapi.
Yeah.
Eka pesa yako kwa hospitality, eka pesa yako kwa kilimo. Sahii kilimo cha ufugaji.
Ndio.
Watu sahii washajua Taita Taveta kuna mahali pa soko ya wanyama, wanataka kuja kununua.
Naam.
Kwa hivyo mahali huko wasiliana na Wizara ya Trade ama Wizara ya Livestock ili uone huo mfugo wako, especially wakati huu wa Christmas, unataka kuuza mbuzi yako 15,000, mtu asikunyanyase ukiwa kule kwako.
Ndio.
Tunaendelea na hata na kuku na ng'ombe na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo tunahakikisha watu wetu wamepata market. Hiyo ndio mandate ya department ya trade, kuhakikisha wafanyabiashara wameweza kupata soko ya kufanya biashara yao.
Ndio. Ndio. Unajua kuna ile mentality kwamba sisi ni maskini, hakuna.
Asante.
I don't know, is it because of, is it mentality hatuoni yale mazuri tulionao ama shida huwa nini by the way?
Mi naona ni kuto kujiamini, kuto kutake risk. Mi naambia watu kila siku, ni watajiri wachache sana ambao wanakuwa watajiri kwa ile pesa yao wamesave. Huwezi kuwa kufanya kitu kikubwa kwa ile pesa yako saving. Kuna mashirika mingi sana, bank nyingi sana ziko tayari kupatia watu financing, lakini pia usiutalipa, si ni biashara.
Ndio.
So people are afraid to take risk. Watu ukimwambia akachukue loan fulani uanzishe mradi, wanaogopa, wanaogopa kudaiwa.
Yes. Yeah.
Lakini sasa huwezi pata grants, grants zimepungua.
Yeah. Ndio.
So mimi nawa encourage wawe na waamini na waamini Mungu kuwa biashara ukianzisha itafaulu, kwa sababu kuna ile uoga wa nikichukua loan afu ianguke.
Naam.
So na kwa nini usijiulize nikichukua alafu nifaulu?
Na hapo sasa.
Itakuwa vipi? Chukua, sema nikichukua nikifaulu, usichukue sema nikichukua nikianguka.
Yeah.
Sasa hiyo ndio shida, unakuta watu hawafanyi biashara za maana kubwa kubwa, wanaogopa kuchukua mikopo.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nataka kuwahimiza watu wetu wasiogope kuchukua mikopo, na kama wanataka tuwaonyeshe pale mikopo iko, mikopo ile ya rahisi. Sijawaambia waende kwa bank kubwa ambazo zina mikopo. Kuna mashirika ya serikali na huwa napenda sana kutangaza hii Kenya Industrial Estate, KIE.
Yeah. Yeah.
Ni shirika la serikali ambalo liko na pesa, mkopo wa chini sana ambao unakupatia wewe mfanyabiashara uanze value addition. Wako Voi, wako Taveta, wako tayari kwa kikundi, kwa mtu binafsi.
Ndio. Okay.
Kuna haya mashirika kama ya Women Enterprise Fund, kuna Youth Fund.
Ndio.
Hao wamepewa pesa na serikali kuu ya kufadhili vikundi na hawacharge interest. Unakuta kwa mfano kama mko watu watatu watano, Youth Fund ukiapply hata 100,000, 250,000 unapewa, na wanacharge peke yake 5% peke yake, na wanakupa muda mrefu wa kulipa. Ni kumwambia tu watu wetu wa take risk na biashara.
Ndio. Ndio.
Unaweza, biashara haina guarantee, lakini usipojaribu sasa ni kama hautafaulu.
Hauna kitu utapata.
Afadhali ujaribu na kuna mahali unaweza pata huo msaada, lakini lazima tuwasaidie na information.
Ndio. Ni kweli.
Kama wanashinda na information, kuna hata mashirika ambao wanatoa training za bure, tuna partner na wao, utrainiwe kufanya biashara, bookkeeping, financial management, business planning, kabla hujaenda ukachukua hiyo pesa. Kwa sababu shida kubwa ni unaweza chukua pesa alafu ukafanya vibaya, pesa ikachomeka na ukaogopa. Kwa hivyo tunataka kuambia kama Wizara ya Trade tuko tayari kuwasaidia na training na kuonyesha mahali watapata financing.
Ndio.
Sisi hatuna pesa za kuwapatia kama grants, lakini tunataka kuwaonyesha mahali watapata pesa, walipe polepole.
Ndio.
By the time unalipa utakuwa biashara yako imeimarika.
Imekuwa vizuri.
Hiyo tu ndio nataka kuwa encourage tu wa take risk.
Yeah.
Na kwa sasa Kazi si nyingi, kazi hazipatikani kwa wingi.
Kweli.
Sio sote tunaweza andikwa na kaunti ama mashirika, lakini kila mtu anaweza kufanya biashara. Na si lazima ufanye biashara ya milioni. Naambia watu siku zote, hata ukifanya biashara ya 5,000, unaweza pata 200, 300 kwa siku kama faida.
Kweli. Kweli.
Una grow pole pole. Kwa mwezi uko na 10,000, 20,000 faida. Hata ukiandikwa kazi si wengi wanapata hiyo pesa.
Yeah.
Kwa hivyo tusifikirie tu biashara mpaka niwe na mtaji mkubwa.
Ni kweli kabisa.
Idea ndo muhimu sana.
Kweli.
Una idea, unaielewa hiyo biashara? Yes. Unataka shilingi ngapi? Biashara ambayo unaielewa haianzi na pesa kubwa. Inaanza na kidogo alafu una grow.
Pole pole.
Kwa hivyo nataka ku encourage watu wetu waje wapate ile advice. Tuwapatua link na mashirika ambayo yanaweza kuwasaidia, na tuko tayari kama county kwa sababu tumepartner na watu wengi. Nataka kusema hii serikali ya Andrew Mwadime wa kuja iko na ile open door policy. Mashirika mengi sana sasa yako Taita Taveta County yako tayari kufanya kazi na county na community. Kwa hivyo tuko na watu ambao wako tayari kushika mkono vijana, wa mama, watu wanaishi na ulemavu, kuwaimarisha kibiashara ili waangalie uchumi wao kuimarika.
Ndio. Ni kweli kabisa. Wow. Nafikiri hapo umeweza kuelezea vizuri kabisa hapo. Nafikiri kama mtu amesikia, amesikia vizuri tu. So kwa nini Reverend, eh?
Yes.
Sasa hivi umezungumzia kuhusiana na masuala ya Mwazindika kutambulika kama nafikiri turathi ya kitaifa. So far mipango ya ulimwenguni ya.
Ulimwengu.
Sasa hii mipango imefikia wapi? Nafikiri bado ama ishapata kuivana tayari sasa hivi.
Sasa hii unajua huwa ni process, eh?
Aha.
Na, kama juzi hivi tumekuwa Nakuru tukiongea juu ya masuala haya na tulishatengeneza hiyo file ikaenda. Kama kungekuwa na changamoto yoyote, unajua tungeshaambiwa turekebishe, but tulikuwa tayari.
Ndio.
Yani tumekuwa Nakuru juzi tukauliza those people ambao hiyo kamati inaenda kuketi huku ipasishe Mwazindika spiritual dance.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo by February mwakani unaokuja tunatazamia kwenda kutiwa hiyo nini signing ya hiyo turathi, hiyo faili yetu kutiwa ulimwenguni mzima na kutambulika. Kwa hivyo kufikia saa hii, kama si mwaka mzima umeenda, kama kungekuwa na kosa tungeitwa tena, lakini kumetulia na wakubwa tulikuwa nao juzi wa region.
Yeah.
Unajua region ni kama mataifa 23 ya upande huu.
Ndio.
Kwa hivyo tuko sawa kabisa tukiendelea.
Ndio.
Ya, kwa hivyo tunatazamia pia tuinue turathi zingine zisizoshikika. Kama unavyojua tuko na jamii ya Kitaveta, tuko na jamii ya Kisagala, tuko na jamii ya Wakasigau. Nao pia lazima tujue turathi zao na ni zipi tutakazoziinua kitaifa, ndio kitaifa wazichukue wazipeleke ulimwengu mzima uzitambue.
Ndio.
Ya, na haya mambo yote yanatokana na hii tamasha hii.
Ndio.
Unajua hii ni platform ya kuonyesha chenye uko nacho. Ndio unapea serikali uwezo wa kuipangia na kuiwekea mzigo.
Naam. Yeah.
Nakwambia hiyo turathi tukishaipata, the financing that comes from the UN kutunza hii ni kubwa, kuheshimu Mwazindika na kuidevelop na kuiprotect, dunia nzima itashurutisha.
Dunia yote. Naam.
Na wale watu wote walioharibu hiyo ngoma na kuiita pepo na shetani watalazimishwa walipe ili wairudishe, regeneration of that lost culture because of the negative impact caused by those people.
Ndio. Wow. Yeah. Yeah.
They are going kulingana na convention, UN convention ya 2000, UNESCO convention ya 2003.
Yeah. Aha.
Hiyo kipengele tuna invoke in Kenya and in Africa kwamba walazimishwe waombe msamaha na walipie kuinua tena upya.
Okay. Aha.
Kwa hivyo ni vyema zile tamaduni zetu zimeharibiwa na tukalazimishwa kwa kuchapwa. Ukiona shuleni unachapwa kwa sababu unakataa kushika mambo ya mzungu.
Ndio.
Nao sasa nao kiboko kimegeuka kwao. They have to pay. Ndio sasa watoto wetu wasome, wafundishwe, waelimishwe. Kwa hivyo kuna mambo makubwa sana. Platform hii iko, watu wasibaki kule, wasanii nao wasibaki kule nyuma. Unajua siku hizi vijana wanacheza ile dancing, kule ile kucheza, You know, Na naonaga huku, unaona wale jamaa wanachezaga kweli kweli, but still a competition.
Ndio.
They need to come register and come in.
Ndio, ndio.
Unajua tuko mpaka UNESCO, unaona tunaendaga kwa UNESCO. Tukienda kwa UNESCO competitions wiki nzima Nairobi, they end, that is the same competition, the dancers, they also compete.
Naam. Naam, naam.
Na wakishamaliza pale, they go for na wiki nzima ulimwenguni ya utamaduni, Paris, France. Na unashangaa sasa nimeacha dancers hapa Taita Taveta, sasa utawachukua namna gani if they don't come in for this platform? Nashukuru sana, kuna mchezo ambao tuliuanzisha wa hawa gymnastics. Gymnastics, wale jamaa wanafanyaga michezo, wanapandia juu juu juu, wanafanya michezo.
Ndio.
Tulianza nao tukawapeleka Makueni. So this time round unaona wamewekwa kwa syllabus. Next time it will become a competition. So unless you bring it out, haitaonekana. Leo hii committee kubwa ya national inayoona wamefurahishwa na uchoraji, ile fine art wameiona Taita Taveta, wameibebea mzigo, wakasema hapana, hiki ni kipawa kiko Taita na lazima tukimsimamie.
Naam. Ndio, ndio.
And they promised waziri kwamba they want to pick those items, they will go with them. Can you imagine?
Okay.
Watu wetu kama wangebaki kule kijijini na fine arts zao, wangeenda wapi?
Hapo sasa hakuna mahali.
Mpaka yule kijana mdogo alikuwa anachora. They were so amazed to see the young boy doing it. So tunaona kwamba kule nyanjani watu wasiwadharau watoto ati kwa sababu haperform vizuri masomo, alafu tunamdharau mpaka kipawa chake anachoweza kufanya cha mkono.
Ndio.
Let us support hawa watoto wetu, na vile tunavyoendelea tuone hii platform imekuja, hii ni kubwa sana. Twashukuru sana. Mi nasema asante kwa Dr.
Ndio.
Andrew Mwadime na Madam Christine Kilalo kwa haya mambo wameshika mkono kuleta talanta zetu zionekane wazi.
Aha.
Ni jambo la furaha na amani na baraka sana.
Naam. Kweli kabisa. Na hapo hapo tu, labda pengine ni vigezo gani ambavyo mnavyoangalia hasa kutambua hizi turathi kama ulivyosema pale hii Mwazindika na hizo zingine, wanaangaliga nini hasa ndio ili kwamba hii kitu ipate kutambulika?
Huwa kawaida tuna vigezo ambavyo tumeviangalia.
Mhm. Aha.
Kwanza kile kikubwa ambacho it is something that is there, because if it is it's a cultural heritage, to be called a heritage, mpaka iletwe katika heritage ya dunia nzima, ni lazima ni kitu ninyi wenyewe mnakienzi.
Aha. Mhm. Naam. Ndio.
Kwa mfano hapa Taita tuna zile figi zetu. Juzi nilifurahishwa madam na wamama walitoka Taveta, wale wamama wa kuomba maombi ya kitamaduni
Mhm. Naam.
ili mvua zinyeshe. They came from all the way from Taveta.
Naam.
Walifanya hayo maombi hapa, hatukutoka pale, tulinyeshewa mpaka saa 5 ya usiku, mpaka na wao wakasema, "Hey, kwani tulikuwa tuache?"
Kwa hivyo alifanya kazi.
You know, these people are very serious with what that is their, that is Taveta cultural heritage, and it is there.
Yes. Mhm.
Do you see why Taveta is very rich in agriculture nini?
Yeah, iko nini sawa.
Because of these people, they have their hizo shrines zao wanazitunza. So now hiyo shrine, yeah, wanaita kwa kuongezi au kule ndani kule Mbogoni huko, that one can be brought up and become a international cultural heritage ya dunia.
Mhm. Mhm.
Lakini si mpaka tu zile vigezo tumeweka.
Yeah.
It is something that is continuing on. Lake Chala, there is a shrine. And you know, until we see those things, identify them with the communities.
Mhm. Yeah.
And unajua hizi ni za community, sio eti ni ya Taita Taveta. It starts with the community.
Yeah.
Kwa hivyo hicho ndio kigezo cha kwanza, ile jamii inayotunza turathi hiyo ndio twaitaka.
Okay. Yes.
Kama vyakula ni vitu ambavyo haviwezi ingia kwa orodha za turathi, lakini zile mambo ambazo kama hizo za maombi ya kitamaduni, yale mambo ambayo tunayaenzi kama kule kwetu, hata si kwetu peke yake, hata hapa Sagala wako na Mwakaleto, Judgment Rocks.
Huh. Ndio.
Judgment Rocks ziko. Do they still respect them? But also hata sisi kama maafisa wa kitamaduni, so tumekuambia innovations.
Mhm.
So Kama kule tunaambiwa Kilifi kuna mahali ambako wanatengeneza ati kama unataka kufunga mapenzi yako uenda wafunga kitu kama pale.
Naam. Naam, naam.
Katika judgment rocks zetu tunaweza tukazi modify.
Yeah.
Tuseme wewe uko na tabia mbaya wataka kuiacha.
Ehe.
Zamani pale katika judgment cliff, mjombako ndiye atakurusha, maana umeshinda mafundisho ya jamii, umeshinda mafundisho ya community, mjomba amekufundisha umekataa, sasa ndiye anataka kukurusha kule.
Aha. Eh. Yeah.
Because umeshinda dunia.
Mm. Mm.
So unatupwa kule.
Mm.
So now tufundishe watu wetu kwamba ukienda kule waenda ile mambo yako yote mabaya unataka kuachana nayo, utayaandika, uketi utulie, alafu uyatupe.
Mm. Ndio, ndio.
Now, so you know, such heritage, those are the things that we are trying to bring in, and we see as vile waziri wetu ametuhimiza mambo, wazungu wanakuja ama watu wanakuja kujifunza utamaduni wetu.
Ah. Wow. Yeah. Yeah, yeah. Yes. Mhm.
Tuliendaga Bomas of Kenya na watu wetu wa Taita, tukawapeleka kule.
Mhm. Mhm.
Tulibeba yani kama kuna boma lilijaa watu na likashinda mpaka kuanzia asubuhi mpaka jioni, watu wamejaa tele.
Mm. Yes, yes.
Ni boma la Taita.
Aha.
Because we had everything ranging from food, from our practices, our prayers, you know, kwa maombi yetu ya kitamaduni yote.
Mm. Mhm. Yeah.
Sio kwamba mzungu ndiye amekuja kutufundisha kuomba.
Naam.
Wazazi wetu walikuwa wanaomba na wakiomba. Hata mheshimiwa daktari wa kujaa Andrew Mwadime alienda Israel akaulizwa, ninyi Wataita tuliwaletea Mungu huyu mkaacha wenu yule ambaye unaomba sahihi na anajibu.
Mm. Naam. Aha.
Alienda kaulizwa murudi Israel, akaambiwa murudi mwende mtafute yule Mungu wenu mlikuwa mkimuomba mkashika huyu wetu.
Yeah. We huyu.
Can you imagine? You know when we sit together na wageni kwa ofisi ya mheshimiwa governor, you'll hear how our governor is well into this issue.
Mhm. Mhm.
Anauliza ni nini tumekosea wapi?
Yes, yes.
Na ni hapo tu kuyaenzi na kuyajua.
Okay. Mm.
Sasa hii Kenya iko very serious.
Mm.
Our national government State Department for Culture, it is ready to work with every community.
Mhm. Mhm.
Iko tayari kufanya kazi na jamii ile, na tumesema kabisa ni jamii, si county, ni jamii.
Mm. Mm. Naam, naam. Yes.
Kama jamii ya Msagala wanaolinda ile turathi ndio wanakujiwa.
Mm. Mhm.
Sawa sawa.
Ndio, ndio, ndio.
Wakikujiwa pale utakuta katika sheria yetu ya Culture Act Regulations 2022 tumesema kwamba tulienda kuzitengeneza hizo sheria. I've participated.
Naam. Mhm.
Kwamba ile jamii inayolinda hiyo turathi watapata fungu.
Mhm. Okay.
Yule benefit sharing inaanza na wewe ambao umeichampion.
Yeah. Oh.
Kama ni wewe umeshika huo utamaduni, utatunzwa.
Aha. Okay.
Sasa ile pesa itakayokuja lazima fungu upate, percentage yako, kijiji kipate, community yako ipate.
Mm, mm, mm. Mhm.
Ndio sasa tuje kujua county itapata nini na national itapata nini.
Mm. Ndio. Wow.
So si unaona mambo, mpangilio umeniuliza hayo mambo, ndio mpangilio ulioko.
Mambo. Eh.
Kwa hivyo tulinde tamaduni zetu.
Wow, wow. Mm. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Hapo nafikiri umefafanua vizuri kabisa. Wewe usiache mila, usiache utamaduni. Maana unasikia unaweza ukakufanya ukatajirika anytime, anytime tu. So tukimalizia waziri, naona kuna hapa mmoja ameweza kutuma ujumbe, anasema kwamba nimesikia waziri amezungumzia kuhusiana na mambo na kuanzisha biashara. Asema kwamba kama kaunti mna mipango gani kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wenye wamechukua mikopo lakini wakashindwa kulipa? Jafet.
Wow.
Mm.
So labda tu ningetaka kujua amechukua mkopo wapi, kama ni kwa mashirika, kama ni kwa bank akashindwa kulipa.
Aja. Yeah.
So nataka tu kumuhimiza akuje kwa department ama atuandikie barua ili si tufanye intervention.
Yeah. Mm. Okay.
Kama ameshindwa kulipa na anaomba apewe muda zaidi, sisi tunaweza kumsimamia kwa hiyo, kama ni bank ama shirika tumwambie tunaomba umsaidie kumpa more time.
Mm. Mhm. Yeah.
That's the only thing we can do. Kwa hivyo nilikuwa namuhimiza atuandikie barua ili tuweze kuintervene kwa niaba yake.
Mhm. Mhm, mhm. Ndio, ndio.
Yes.
Kuna mwingine hapa sema kwamba nina kipawa cha kuiga sauti ila niko Chawia, nilikosa kufika huko kwa sababu ya nauli. Je, mna gari za kubeba watu huku labda?
So vile nilianza kusema, kwanza tunataka tujue kuwa Aliparticipate kwa county finals.
Hapo sasa.
Yeah, kama hakuparticipate kwa county finals, hakuna vile atakuwa ameorodheshwa kuparticipate kwa national finals. So tunaomba tu baada ya hapa awasiliane nasi, tujue kama kweli yuko kwa list ya hii final, tuone vile tunamsaidia. Tunapatia watu na tume provide transport vile nimeweza kusema ya all our participants ambao waliqualify kwa hii finals. Kuna magari yanawachukua, yanawaleta na wanawarudisha. Kwa hivyo atuambie tu kama kweli yuko, na kama hayuko hata asife moyo.
No.
Kuna next time.
Next time.
Yes.
Ya, kabisa kabisa. Anasema kwamba waziri amezungumzia vizuri kuhusiana na mambo na kuchukua mikopo. Afikiri anaongelea hapo kusema mambo na mikopo. Asante sana. Nafikiri wengi wanakupongeza waziri pamoja na Shake hapa. So tukimalizia kabisa hili mazungumzo haya, labda unaweza ongea na yule msikilizaji ambaye anakusikia kuhusiana hasa swala zima hili la hili tamasha na kwa nini hasa afike pale, yule ambaye labda pengine hajafika na jinsi mambo kama yale. Tukimalizia malizia waziri.
Kwanza kwa wakati huu ambao watoto wako nyumbani, kama una uwezo wa kufika pale Voi National Polytechnic, Taita Taveta National Polytechnic ama CIT, leta watoto. Tuna watoto wengi sana ambao wanafurahia sana. Kuna ngoma zinachezwa, yani free entertainment. Kuna performance, kuna dances, kuna choirs, kuna solo. Yani alafu kuna ile unaangalia watu wamevaa kitamaduni kutoka kaunti zote za Kenya. Kwa hivyo pia mwanafunzi wako, mtoto wako atafurahi kuinteract na culture tofauti, kuanzia Pokot, kuanzia Garissa mpaka Mombasa, mpaka Taita Taveta, kila mtu yuko pale. Kando na nani, free entry, hakuna mtu anachajiwa. Unakuja pale, unaingia, unaonja vyakula watu wanapika hapo, unaangalia, una entertain, unakuwa entertain. Alafu pia watoto watakuwa motivated. Pia watasema, kama yule anacheza na yuko kwa competition, pia mimi naweza cheza. Kama yule anaimba naweza fanya hivi.
Naweza.
Huyu amevaa nguo hii pia anakaa smart. Kwa hivyo mimi nilikuwa nahimiza kama unaweza kufika pale CIT. Kuna leo mpaka mwisho kabisa inaisha Jumanne.
Jumanne.
Kwa hivyo mnakaribishwa sana mje, na kama pia una biashara unataka kuleta kitu cha kuuza, tunakukaribisha, nafasi ni nyingi. Unakuja unaonyeshwa nafasi, unakuja na tenti yako ama unakuwa na meza yako, unaweka bidhaa zako unauza. Kuna nafasi ya biashara, kuna nafasi ya kujienjoy. Tafadhali njooni muone tamaduni za Taita Taveta, muone tamaduni za Kenya nzima, mfanye biashara.
Ndio.
Alafu pia mkuwe empowered and exposed.
Yeah.
Uone kama watu wanatoka all the way kutoka Baringo siku tatu barabarani unakuja Taita Taveta kuimba nyimbo moja.
Yeah. Moja.
Wewe ambao uko pale Taveta umeshindwa kufika CIT kuwakilisha kipawa chako na kaunti yako, kuwa motivated next time.
Uko hapa. Yeah.
Yes.
Asante sana waziri. Upande tukimaliza kabisa pale kwako Reverend Shaku, labda pengine neno lako la mwisho unapomalizia kuhusiana na yale ambayo tumeweza kuzungumzia kwa ujumla.
Mi nasema tu wakuje. Vile vile waziri wangu amesema watu waje, wamama wa sokoni wasijifungie sokoni.
Ndio, ndio.
Matunda waje nayo. Kwanza matunda, watu wanakula chakula lakini matunda.
Matunda ndio zaidi.
Kwa nini wanatunyima, wananyima wageni matunda pale? Hata siku hizi wana ule ufundi wa kukatakata hivi kidogo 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 na kuweka kwa packet.
Yeah.
And these things are selling.
Yeah.
Yaani watu wasikae huko huko kifichoni huko.
Yeah. Yeah.
By the way, hizi vitu
Naam.
tumeshafanya utafiti.
Aha.
Hii culture hii tumeenda mbali.
Aha.
Matunda yetu ya kitamaduni, yale ya kitamaduni, sio haya ya kuja.
Aha. Yeah.
Tumetengeneza mpaka hata policy ya matunda ya asili. Watu warudi kula matunda yale ya kiasili. Veketarashiko. Sijui mwazitandundukua huko juu kweli.
Yes.
You know this is what nutrition is losing. We have lost. Kwa hivyo mimi nasema kwamba wakuje.
Naam, naam, naam.
Kila mtu vile waziri ametoa wito na mimi namuunga mkono. Watu waje, waone utamaduni wao na waushikilie, waone wenzao vile wanaenzi utamaduni wao.
Naam, naam.
Na nakwambia hizo tamaduni, ukiangalia Masai, ile nguo kuipata ni 40,000 na inalindwa na dunia.
Naam. Kweli, kweli kabisa.
Wewe kwa nini Taita Taveta tunaiga mavazi ya wengine? Hatuna vazi letu la kitamaduni na tukalitengeneza. Kwa hivyo mimi nasema kwamba please let us come out.
Yes.
Wakuje waone, ili na wao wakipata hiyo changamoto waende wajiinue Kabisa kabisa. Na pia ni platform nzuri kwa wasanii nao pia.
Yeah.
Wakija tuna mpaka kina Mama Kayai wanamuona kwa TV.
Yeah, Nimemuona.
yuko hapa hapa. Waje waketi naye wamuongeleshe, amepata hichi kipawa chake kimefikaje pale.
Yes.
You know, also hata ukijua ukiexchange mawazo na mwingine, unakuta si mtu unamuona TV, akueleze ni nini, kazi gani anafanya katika ile ofisi ya filamu. Yuko hapa.
Ni kweli.
Kwa hivyo watu wakuje, waonane na wenzao, waendelee kubadilishana mawazo, kujengana. Unajua chuma hunoa chuma.
Kweli, kweli, kweli kabisa. Hiyo ni ukweli kabisa. Wow, wow, wow. Wazo mzuri kabisa pale. Mi nasema ni asante sana wageni wangu kwa kuja kwa ajili ya siku hii ya leo. Tukimalizia malizia, in case kama kuna anything maybe you want to add, tukifunga kabisa, waziri, ama tushamaliza?
Mi nataka kusema, Unajua wanasemaga mgala muue, haki yake mpe.
Kabisa. Yes, yes.
Gavana wetu Andrew Mwadime wa kuja kuhost hii event, na nataka kurudia tena, kuhost Kenya Music Cultural Festival si rahisi. Iko na gharama na iko na competition kubwa sana. Sisi kama county tulikuwa tunatarajia kuhost last year, tukakosa. Hatukufa moyo. Round hii waziri mtangulizi wangu wa hii culture, Waziri Mutungi, amepambana sana mpaka ikaletwa hapa. It is not a small thing. Kwa hivyo naombeni tupeane, inaitwa nini, mgala muue na haki mpe. Gavana wetu amefanya cha maana. Ameleta wageni wote ambao walikuwa wawe mahali pengine wako sahii Taita Taveta County.
Yeah.
Kuja kwao hapa kuna manufaa mengi sana. Kuna ile short term biashara vile nilianza kusema. Long term tayari washajua. You know, mi huwa naambia watu, hata kama una kitu kizuri mahali, kama mtu hajakiona, hakuna vile utakifaidi.
Kweli.
Kwa hivyo, kwa vile washaona Taita Taveta iko kwa map, huwezi jua watakuja tena wafanye nini, wakuje wafanye biashara.
Kweli. Yes.
Hiyo ndio tunaita exposure. You have to market our county.
Yeah.
So tamasha hili nashukuru sana kwa county na cabinet kwa jumla, na county assembly imetusaidia sana, especially Committee of Culture and Tourism, County Assembly, ambayo ikiongozwa na Mheshimiwa Anko, Mheshimiwa MCA wa Mwatate, na Mheshimiwa MCA elect, nani, nominated wa Taveta, Sakina, wametushika mkono sana kuhakikisha tumepata facilitation ya kufanya hii.
Ndio, ndio.
Ilikuwa si rahisi. Kumbuka kuna ile training walienda kutrainiwa maofisa. Wakaja sensitization kwa kila mahali, wakaja kwa county festival. Yote ni pesa inatakikana. Sasa na hii kuhost event haikuwa rahisi. It has huge financial implication and budget, but tulisema it is worth it.
Yeah.
So mgala muue, haki yake mpe. We are not perfect, lakini we are going to improve going forward. Thank you so much.
Asante sana waziri, nimeshukuru sana kwa hilo. Karibu sana wageni wangu. Kwa hivyo hapo basi, msikilizaji, ndipo tunafika mwisho katika mazungumzo haya leo hii. Hapa hivi utakuwa unapata kipindi kile cha Mtoto Hewani, kitakuja mpaka pale mwendo ule wa saa 4 pale, alafu tutakuwa tunapata kipindi kingine cha Inuka Angaza. Asante.